KTN News.
Welcome back to KTN Prime. Let's go to the agriculturally rich Nyeri County, where another critical group of Kenyans spoke their minds about what they wish for in this election.
KTN News senior reporter Karen Derry brings us the aspirations of coffee farmers who say the last 5 years have come with blessings and challenges in almost equal measure.
The ups and downs that have dominated the coffee sector are not a new phenomenon. Gone are the days when coffee was fondly referred to as the black gold of Kenya. To a cross-section of farmers, coffee farming is nothing but a source of stress. 52-year-old Jackson Ngare Moragori is one such farmer. He has been cultivating this cash crop for the last 9 years. We are at a coffee farm in Mathira East. It is exactly 6 months to the general elections, and we're just about to talk to a farmer who has been doing this coffee farming for almost a decade.
Huwezi pata chochote.
What are the measures implemented, if any, in his view as a coffee farmer regarding the improvement of the coffee industry?
Pesa za mkulima halisi hakuna. So we can see kwa kahawa, unless kuangaliwa kutoka mwanzo kwa factory yenyewe, society yenyewe kuangaliwe vizuri, hakuna pesa tutapata mpaka kufa kwetu.
A seemingly disappointed Ngare tells us that he gave up relying on coffee as he needed to do something that would enable him to feed and clothe his 3 children. Unlike his father, who raised him and his siblings on coffee earnings, Ngare says relying on coffee alone is risky.
Sasa kama saa hii ukiangalia hapa kwangu ni ng'ombe, sukuma wiki, mambo ya kahawa. Na kama vile rais alikuja hapa Nyeri naye akasema atalainisha laini za kahawa, sisi bado tu tunangoja kuona vile katakuwa kazuri.
With months away to the elections, does he have any expectations?
Sio wengi sana watasimama ati watusaidie, wataenda huku na ndio wanasumbua sisi roho zetu, sababu wakienda huku, ukiona yule amesimama mbele yako anakuambia nenda ukachukue kula, yeye anatarajia kuchaguliwa.
Ngare hails from Mathira East. Nyeri is one of the counties that have so far recorded a low turnout in the ongoing voter registration exercise. Does he have an idea why this is so, in his opinion as a farmer in Nyeri?
Wao wakae kando, waje kutuambia watatufanyia hivi, watatufanyia vile. Where were they? Walikuwa wapi wakati Nyeri iliharibika? Ndio naona hata raia Nyeri wamekasirika sana, wanakosa kuchukua kula, sababu wanaona wale wako hapo wakati huu tulichagua hawakutusaidia hata kidogo.
His neighbor, 47-year-old Elizabeth Macharia, farms coffee too in the adjacent home. She has about 200 coffee trees compared to the close to 100 that Ngare has. Elizabeth, a mother of 3 and a grandmother of 2, also expresses her displeasure.
Watutengenezee hiyo bei ya kahawa. Tuwe tukiona kitu. Hata hii kahawa ukisema utapeleka watoto na hii kahawa hakuna.
She has been cultivating coffee for the last 30 years.
Unanunua dawa unanyunyuzia, lakini ukikaa chini na kalamu uhesabu ukaona ni hasara tupu. Watu wakija kwako kuchuna unawalipa.
She too cannot rely on coffee single-handedly.
Sasa mimi na watoto wangu wanasomanga na maziwa. Si kahawa.
As coffee farmers, the expectations from the government are many, and they can only hope that one day their needs will be addressed. Carol Nderi, KTN News, Nyeri County.
Now it is the 8th of February 2017, exactly 6 months to the general election. The stakes are so high since Kenyans have tasted the sweetness and the burdens of the several elective posts created under the Constitution.
This time, aspirants know every voter is an important stakeholder, and one such group of stakeholders are the motorcycle transport operators. Here's KTN News reporter Robert Wanyonyi from Bungoma.
It's another dawn in Kakamega town. Juma Baraza is preparing for the day. As a motorcycle rider, Juma's day involves ensuring his customers get to their destinations at a fee, courtesy of this motorcycle.
The financial status he finds himself in means he has to begin the day without breakfast. But as he commences his first ride of the day, Juma is full of lamentations.
Kama wana bodaboda tuko na challenges mingi, kwa maana tunategemea hii ndio riziki yetu ya kila siku, lakini challenges zenye tunapitia ni mingi sana ambazo zinafanya hata wengine tunakosa morale ya kufanya hii kazi.
Hii bodaboda imechangia sana katika uchumi wa Kenya.
And as they prepare to participate in the August 8th general election, the youth comprising the boda boda sector in Western region have their priority issues they want addressed by their leaders.
Wamekula pesa yetu alafu wanakuja kutanganyishia kwa hizi mareflectors. Kwa sababu sisi hatukuli mareflector. Sisi kama wana bodaboda na watu wengine tumekataa hiyo.
Tunaomba wakija wakutuahidi kitu, iwe jukumu yao kufanya hiyo kitu yenye wametuahidi.
Afisa wa polisi yeye mwenyewe anajua hata wewe unamsaidia kwa kumbeba umtoe kwa hii point hadi point nyingine. Pengine umepatwa na slight mistake kidogo, anakuhandle kama adui.
From Kakamega to Busia, Mumias to Bungoma, the boda boda transporters have almost similar grievances against their current political leaders.
We are calling upon our governor Kenneth Lusaka to have a good plan and procedure and to open a parastatal that will support us as boda boda groups.
Other grievances range from being used as free marketing tools by the politicians, as well as constant harassment by security officers with no intervention from the political class.
Tunajaribu kupromote jina yao, huenda upande wa kura wanaweza kupita kupitia hizi reflector jackets, lakini nao hawatulipi.
Kuna wenzetu katikati yetu ambao wamesoma. Tuna uwezo wa kuchagua mmoja wetu katikati yetu ambaye anaweza kwenda huko bungeni akatuwakilisha kama sisi wana bodaboda na watu wengine wa Bungoma County.
With the clock ticking fast towards the August 8th general elections later this year, politicians are trooping back to the residents to sell their manifestos. But as it is turning out, residents have their own expectations of the elections. Robert Wanyonyi, KTN News,